Wengine walilia sababu walisumbuka zaidi. Mwami Yesu zomi. Nashukuru ndugu Ken, tulikuwa naye nyumbani hiyo siku, ikafika saa 2 anarudi Nairobi, fare imekosea, wako wawili, ako na 1,000, Samu anamuuliza 3,000. Tena kamati ya Ken ilikuwa nzuri zaidi. Kama mngekaa vile mlikaa, singejua kumbe watu wanapata shida dunia hii. Joshua alisema no, sikutumii fedha, ndugu yake. Chairman akasema no, I'm not authorizing anything. Ken akaniambia Bishop, nze kunda konore kana mgamba kana samuri. Nimbola tulia ndugu. Nikachukua jukumu nikapigia chairman. Nikamwambia Mr. Chairman, bwana harusi amekwama na bibi harusi. Ndoa inaharibika saa hizi. Sababu mke hataki kujua utapata wapi fare. Yeye anajua niko na nani, na hiyo kitu haijaanza leo. Wakati Mungu alifukuza Adam katika shamba ya Eden, Adam mwanaume na kichwa ngumu alishika safari anaenda. Bibi akageuka akauliza Mungu, kule naenda tutakula nini? Mwambie Sizomi. Mungu akamwambia, fuata yule mwanaume. Yule kichwa ngumu, fuata yeye. Mwambie Sizomi. Hebu imagine, hajui kula naenda. Tumefukuzwa sawa. Yeye anaanza safari. Lakini wa mama mbarikiwe sana. Sababu mama alisimama. Hawa akamwambia hapa chakula imekuwa bure. Malezi ni bure. Kulala ni bure. Na umetufukuza. Na sai wako zeza na komendi. Fuata yule mwanaume. Ndipo nasema Kenya alikuwa anaumia peke yake na mvua inanyesha. Bibi harusi amenyamaza sababu anajua niko kwa mikono nzuri. Apenda sipende ananipeleka wapi? Nairobi. Yeye aliniambia twende nyumbani tukate ba. Lazima atarudisha mahali amenitoa. Sasa mimi nimepelekea banga nyumbani, nimeingia kwa gari naenda nyuma naona matazi nafanya hivi. Nikasema kumeharibika. Kupiga kona nasikia honi. Kusimama naona ni mchungaji wangu. Tukaongea mvua ikamnyeshea, akaniambia hey, Bishop leo nimepatikana. Hata kama ni harusi, Dagada. Mwami Yesu zumi. Nikakaa mahali macho ikaanza kufunguka kidogo. Mbona watu wateseke kwa sababu ya jambo kidogo? Mwami Yesu zumi.
Amen.
Na nikaomba Mungu anipatie ujasiri. Na Mungu akatenda.
Amen.
Nikachukua katiba nikasoma. Inaruhusu nifanye kazi nyingine katika Nairobi Diocese. Mwami Yesu zumi.
Amen.
Na nikatafakari hapo nyuma. Nikaona vile walikuwa wanafanya hizo kazi. Mwami Yesu zumi. Nikajiuliza nitafanya namna gani? Kuna watu walikuwa wameniambia Bishop, kama hii ni safari Kenya imepitia, ndani harusi hatufanyi. Hii yote hii. Nikauliza general secretary wetu, nimesoma kitu, tufanye namna gani? Akaniambia hapo nyuma tulikuwa na Joseph kama archbishop, tukawa na Albert kama general secretary, tukawa na Sima kama bishop wa Nairobi. Na nikamwambia tutafaulu, akaniambia utafaulu. Mwami Yesu zumi.
Amen.
Jipe mo. Kana tuambia never give up. Nikaenda kwa AG nikaongea na wao. Ndio nikasema it is well with my soul. Nikayapa kidogo. Isi.